Guys, ndio hiyo. Hiyo ni heart rate.
Yeah, that's the heart rate.
Iko normal.
Yeah, it's a normal heart rate.
Amazing. Mama, say something.
Tumekataa tujue gender.
Hakuna cha kujua gender sahi. It's too early. Tukijua gender, tukifanya gender reveal haita make sense. So daktari, mtoto ako sawa kila kitu.
Mtoto ako sawa, hana shida yote. Yeah, it's a normal development. Everything is normal.
Naziona mguu, vidole za mguu.
Unapenda kuona miguu na mikono, ni kwa nini?
Hivyo tu. Ndio hiyo mguu, ndio hiyo nimeiona.
Sasa utaonyesha watu gender, babe. Unajua kuna madaktari wana
Gender imetokea hapo, doc?
Ah,
na manasi.
Oh, hiyo angle hakuna gender.
hakuna gender. So,
Kichwa?
ni placenta, this layer, yeah.
Oh, hiyo ni placenta. Hiyo yenye imelala hapo.
Yeah, this layer here. Kichwa ndio hii. Iko chini, ishapinduka.
So kichwa iko chini ama iko juu?
Ishapinduka ndio hii hapa. Hapa kuna cervix, alafu kichwa ndio hii hapa kichwa.
So akitaka anaweza toka anytime hapo.
Aende?
Aende wapi na siku zake
Si akuje tu.
Ati?
bado?
Siku zake ziko karibu kufika.
Wewe, hey. Sitaki mimi sai.
Umtaki sahi. So guys, ndio hiyo scan. Tutawaambia weeks. This is the first clinic.
Mwambie tu niko almost.
Ako tu almost. Very soon.
It's a 20. Hebu ni shoot. Ni shoot. Ni 2025 baby. Hiyo tu ndo naweza waambia.
Ni wa hii mwaka. That's what you can say.
Yeah.
Ni masaa ya ultrasound.
Tujue gender leo babe.
Why is it called ultrasound? Ukionekana kuna shida? Ama you can say hi. Dr. Samuel Mutahi, Muhati, Radiology.
Nitumie hii.
Yes,
Guys, this is the ultrasound area room. Hapa Komarock Modern. Hatujaonekana huko. Are you ready?
Alright. Si unakatanga tujue gender.
Hakuna kujua gender. Doc, usituambie gender.
sawa.
But mimi unaweza niambia kwa masikio.
Usinishoot tumbo babe.
But mimi unaweza niambia kwa masikio.
Ati tena uambiwe.
Kwa masikio.